Mtandao wa Bioanuwai wa Kiafrika ABN ni mtandao wa kikanda unaojumuisha watu binafsi na mashirika kote barani Afrika kutoka nchi 11, Tanzania ikiwa ni mojawapo ya nchi hizo. Nchi hizo ni zile zenye nguvu na udhibiti zilizojikita mizizi katika utofauti wao wa kibiolojia, kiutamaduni, kiroho na zinazotawala maisha yao, riziki na kuishi kwa upatano wa mifumo ikolojia yenye afya. Shirika la Mazingira na Haki za Binadamu Envirocare nchini Tanzania ni watekelezaji wa mradi huu.
Kilimo cha asili ni kitu ambacho kinatupa maisha, kusema kwamba hatuui ardhi, tunaendelea kutengeneza madawa, vyakula. Katika kilimo tunapata afya njema, katika kilimo cha asili tunapata madawa, katika kilimo cha asili tunapata ardhi nzuri, hata hali ya hewa ya kueleweka. Katika uhifadhi wa nafaka za asili, nafaka za asili ni tunavyohifadhi nafaka za asili. Mimi kama kijana nimeelewa kwamba kesho na kesho kutwa tutapata tena mbegu nyingine. Kesho na kesho kutwa tutapata tena kizazi kipya ambacho kinachokuja kupitia zile nafaka ambazo tunazozihifadhi.
Sasa shughuli zetu kubwa sasa kama wataalamu wa kilimo ni kutoa ushauri kwa wakulima. Kwa wakulima kwenye vikundi mbalimbali. Kuna vikundi mbalimbali vya wakulima vimeanzishwa, lakini tunatoa ushauri kwenye vile vikundi. Na baada ya kutoa ule ushauri, baadaye tukakuwa na mashamba darasa tukaweza kujifunza kwa vitendo. Kwa kutakuwa na vikundi mbalimbali vyenye mashamba mbalimbali, lakini vile yale mashamba darasa ni njia mojawapo ya kujifunza kwa vitendo. Na tumefanya hivyo, tuna vikundi vingi, lakini kwenye hili swala la mbegu za asili, pamoja na kwamba tulisoma habari ya kilimo, lakini kwenye literature tukusoma hasa mambo haya ya vyakula vya asili au mbegu za asili. Lakini kwa sababu kutokana na mashirika yanavyotoa elimu, na sisi tunaunga mkono. Kwa hiyo na sisi tunazidi kuhimiza na tuna na vikundi sasa, kama kikundi chetu cha Ngarui Mese tayari kimeshaingia kwenye mtandao huu wa kushiriki kwenye kuwa na mbegu za asili.
Ujio wa mbegu za miti ya kisasa umeleta athari kubwa kwa sisi wategemezi na waandaaji wa madawa ya kiasili, ikiwa ni kuvunjwa misitu ya asili na kuweza kuleta mmomonyoko, lakini vile vile imeendelea kuleta athari kuto kupata mimea asili, mbegu asili ambazo tunazitegemea kwa ajili ya kuandaa madawa ya kiasili ambayo yanaweza kurutubisha na kuondoa sumu kali mwilini na kujipatia matibabu. Athari kubwa ni kutembea kwenda maeneo ya mbali sana ili kuweza kusababisha au mtu kuweza kupata msitu wenye viota vya asili, kujipatia huduma za msingi zipatikanazo kupitia dawa za asili.
Mimi sasa hivi na miaka 70, lakini wakati ule nilipozaliwa nilikuta baba yangu amejenga vihenge ambavyo sasa hivi havipo kabisa. Walikuwa wamejenga vihenge vinavyosukwa na vito vito, baadaye wanapaka ndani huku wanachanganya samadi ya ng'ombe, inapakwa kule zile kwenye zile vito mpaka pale juu, mwisho wanafunika. Kwa hiyo akiwa na maharage, ndege, mahindi wanachanganya mle mle, na pale juu kinawekwa tu kitalu kinachosegwa na majani, yale mazao yanakaa salama. Lakini kwa upande wa mahindi walikuwa wanapanda kwenye mti, kuna kamba fulani walikuwa nazo zitumia na zinafungwa na yanatundika na yananing'inizwa. Yanakaa hata miaka 3 hayapekechi kwa wakati ule. Kwa hiyo walikuwa wanatunza vizuri na mbegu zinakaa vizuri.
Zamani tulizoea kuotesha mbegu zetu kwa tunaanza kuandaa mashamba. Kwa mfano unafyeka shamba lako lina magugu makubwa, unalifyeka, unalaza yale matandazo shambani. Baadaye unakuja unaotesha, unaandaa ile mbegu unaotesha, mbegu inaota, inakuta rutuba chini. Lakini kwa sasa ni tofauti, hiyo rutuba hakuna, na kilichobaki kwa sasa ukiangalia muhindi unaoota wa sasa, ukaangalia na ule wa zamani, wa sasa hauna nguvu.
Na wote tutambue, kilimo ni uhai wa taifa. Tutambue, kilimo ni uti wa mgongo. Tutavuna korosho na alizeti, tutavuna karafuu mpaka iriki, tutavuna kahawa ndani ya nchi, tutavuna mikonge, tupambane na idhiki. Kilimo